Je, wewe ni yule unayechukia kupigiwa simu? Wanakuita una kiburi, lakini hawajui siri iliyojificha ndani ya akili yako. Leo nitakupa ukweli saba unaokuhusu na pointi ya saba ndiyo siri nzito ambayo marafiki zako hawawezi kuigundua kamwe. Kabla hatujazama ndani zaidi, usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha kengele ili usiwe unapitwa na haya maarifa kila siku. Tayari? Asante, twende kazi. Namba 1, kuingiliwa kwa uhuru na cognitive flow. Sababu ya kwanza kabisa ni kile wanachokiita wanasaikolojia kuwa ni intrusiveness. Tofauti na meseji ambayo unaweza kuisoma na kuijibu wakati wako wa hiari, simu inayowita inadai umakini wako hapo hapo. Unapokuwa katikati ya jambo fulani, iwe ni kazi, kusoma au hata kupumzika, simu inayowita inavunja ule unaitwa state of flow. Ubongo wa binadamu huchukua wastani wa dakika 23 kurejea kwenye umakini wa juu baada ya kuvurugwa. Hivyo, chuki yako kwa simu si uvivu, bali ni silaha ya ubongo wako kulinda tija au productivity na utulivu wa ndani. Unahisi ni kama mtu ameingia chumbani kwako bila kubisha hodi. Namba 2, kukosekana kwa lugha ya mwili. The 7-38-55 rule. Kisaikolojia, asilimia 55 ya mawasiliano ya binadamu ni lugha ya mwili na asilimia 38 ni toni ya sauti. Maneno yenyewe ni asilimia 7 tu. Unapozungumza kwa simu, unanyimwa asilimia 55 ya taarifa muhimu. Huzioni sura za watu, huoni mikono yao, wala ishara zao. Hii inaufanya ubongo wako kufanya kazi ya ziada au overdrive kujaribu kuziba pengo la habari zilizokosekana. Hii inasababisha uchovu wa kiakili au mental exhaustion. Kwa watu wanaochukia simu, ubongo wao unaona kuwa riski ya kuelewa vibaya au kueleweka vibaya ni kubwa mno. Hivyo, wanapendelea meseji ambapo wanaweza kuchagua maneno kwa umakini zaidi. Namba 3, wasiwasi wa utendaji. Simu ni mawasiliano ya live. Huna kitufe cha edit au delete. Unapoongea kwa simu, unahisi uko jukwaani na macho yote au masikio yote yako kwako. Kwa watu ambao ni perfectionists au wenye asili ya introverts, shinikizo la kutoa jibu la papa hapo bila kufikiria kwa kina huleta wasiwasi. Kisaikolojia, hii inaitwa evaluation apprehension. Unahofia kuwa upande wa pili unakuhukumu kutokana na ukimya wako, jinsi unavyopumzika au jinsi unavyoshindwa kupata neno sahihi kwa haraka. Meseji inakupa nafasi ya kuhariri au edit utu wako kabla ya kuuwasilisha kwa ulimwengu, jambo ambalo simu inakunyima. Namba 4, hofu ya habari mbaya. Kuna kitu kinaitwa classical conditioning. Ikiwa katika maisha yako simu nyingi ulizopigiwa ghafla zilikuwa ni za msiba, madai ya madeni au lawama kutoka kwa ndugu au bosi wako, ubongo wako umejifunza kuhusisha milio ya simu na hatari. Kila simu inapowita, mfumo wa nerve yako unawasha amygdala, sehemu ya ubongo inayohusika na hofu na mapambano au fight or flight. Unapata mapigo ya moyo kwenda mbio au mikono kutoa jasho kabla hata hujaona nani anapiga. Hii ni athari ya kisaikolojia ya matukio yaliyopita au trauma informed response ambayo imefanya simu ionekane kama adui badala ya chombo cha mawasiliano. Namba 5, ufanisi na udhibiti wa wakati. Watu wanaochukia simu mara nyingi ni watu wenye analytical mindset. Wanaona simu kama njia isiyo na ufanisi. Simu ya dakika 10 inaweza kufupishwa kuwa message ya sekunde 30. Kisaikolojia, watu hawa wanathamini sana autonomy au uhuru wa kujitawala. Simu inakulazimisha kufuata ratiba ya mpigaji, sio ratiba yako. Unapochukia kupigiwa simu, ni ishara kwamba unaheshimu sana muda wako na unatamani mawasiliano yawe na lengo maalum, goal oriented, badala ya mazungumzo marefu yasiyokuwa na tija yanayokulazimisha kusikiliza mambo usiyoyahitaji. Namba 6, uchovu wa kijamii, social battery exhaustion. Hapa tunazungumzia tofauti ya introversion na extroversion. Ikiwa wewe ni introvert, unachaji nguvu zako ukiwa peke yako. Simu ni shughuli inayotumia nishati kubwa ya kijamii, social energy. Tofauti na kuonana na mtu ana kwa ana ambapo kuna vicheko na mazingira yanayosaidia, simu inakulazimisha kutumia nguvu nyingi kwenye sauti tu.
Kwa watu wengi, baada ya siku ndefu ya kazi, sauti ya simu inahisiwa kama kazi ya ziada. Ni sauti inayokuambia, toa nishati iliyobaki hapa, wakati unachohitaji ni ukimya ili kujijenga upya. Namba 7, telephobia kama ugonjwa wa kisaikolojia. Ukweli wa mwisho na wa kushangaza zaidi ni kwamba chuki ya simu inaweza kuwa ni ugonjwa wa kisaikolojia unaotambulika kama telephobia. Hii si tabia tu, ni hali ya kitabibu. Watu wenye telephobia hupata dalili za kimwili kama kichefuchefu, kizunguzungu au kukatika kwa pumzi simu inapoita. Hii inahusiana na social anxiety disorder. Ubongo wako unatafsiri sauti ya simu kama tishio la kijamii. Uzuri ni kwamba ukishajua kuwa hii ni hali ya kisaikolojia, unaweza anza kujifunza mbinu za exposure therapy au kuweka mipaka, boundaries, bila kujihisi mkosefu. Hutakiwi kujisikia vibaya kusema tafadhali nitumie message kwanza. Kumbuka, kuchukia kupigiwa simu haimaanishi wewe ni mtu mbaya au hauna ushirikiano. Inamaanisha tu unathamini umakini wako, muda wako na afya yako ya akili. Je, ni pointi gani kati ya hizi saba imekugusa zaidi? Au una sababu nyingine kwa nini unachukia simu? Niandikie kwenye comments hapo chini, nasoma kila moja. Kama video hii imekupa mwanga, usisahau kusubscribe kwa ajili ya uchambuzi zaidi wa kisaikolojia kama huu kila siku. Asante kwa kutazama mpaka mwisho, tukutane kwenye video ijayo. Peace.